Goli nyingi kilikuwa ni kitu cha maana sana kwetu kuliko jambo lolote.
Kifupi wamestahili.
Wamestahili, na yule mwamuzi kale kadada kangekuwa kako vizuri, tulikuwa tunapiga 9 hawa.
Kwa kuelekea tarehe 1 unawaambiaje watani?
Kuna cha kuambia, si kumfunga Simba tena nayo ni story. Waandishi mmekosa habari. Semeni labda mtamfunga goli ngapi? Kumfunga Simba sasa tunaulizana. Sisi kumfunga Simba ni jambo ambalo linajulikana na kila Mtanzania aliyefikisha umri wa kupiga kura. Ila goli ngapi ndio mahali tunapotaka kuvunja rekodi safari hii, kama sio 7 sijui.
Bwana acha bwana mafufu.
Sasa wewe Yanga hii unaweza unajua
Mkubwa akiongea swala la muhimu, kama unamfuta jasho hivi.
unajua hii Yanga Unajua hii Yanga
unamwokotesha kama mkubwa unamfuta jasho.
Mmeona watu wa Yanga hao? Simba mwenyekiti gari aliwaki starter, hata kumchangia la starter hawezi. Mimi wananchi wananipa mzigo. Ninachotaka nikwambie ni hivi, sisi watu wa Yanga kumfunga Simba sio story ambayo hata tunaulizana. Kwa sababu obvious hewa Godi wigi mfano.
Bwana.
Kwa hiyo kwetu sio story. Kwa hiyo si swala la kumfunga Simba sasa hivi.
Mimi nimeweka kwenye bahasha.
Swala la kumfunga Simba sasa hivi tunachokihitaji ni rekodi ya magoli. Sio kwamba mtamfunga mumfunge. Si hatuulizani habari hiyo. Kwa sababu tuna wachezaji. Unajua watu wanasema eti Yanga imedrop. Imedrop dhidi ya nani? Labda dhidi ya Al Ahly. Lakini sio hizi timu za Kitanzania. Sisi tunaweza kuwafunga hawa Simba hao unaowaona wewe, unaowasema wanasema wamechangamka. Tucheze mechi laki sisi na wao, draw hawapati. Yaani tuanze tarehe 1 tarehe 2 mechi laki, draw hawatoi. Hawana uwezo wa kucheza na sisi, system yetu ni nzuri.
Kwa kifupi ni wake zetu.
Yes.
Allahu Akbar.
Wale wake zetu sisi tunawapangia sisi.
Yule Ali anasemaga mai, mai ni tafsida, mai ni mkeo. Umenielewa?
Baby.
Sasa namna ya kushughulika na mkeo upangiwi na wakwe. Kwa swala la sisi kumfunga Simba, twendeni tarehe 1 pale.
Hata Mwenyezi Mungu amehalalisha mwezi mtukufu wa Ramadhani unaruhusiwa kumfungulia mkeo. Ndio maana tumeipeleka visiwani tukamfungulie mkeo.
Leo hawa tumewapa goli 5 tukiwa na maana kabisa, kwa sababu hawa ni ndugu zao. Wana mdomo kweli hawa.
Wanacheza kiwanja kimoja pale.
Tumewapa 5 kama salamu. Juzi tumeshinda goli 1, wameongea sana. Alafu tuambie Simba, na nimewaambia sehemu nyingine, wiki yote hii Simba wanazungumzia story ya Manara kana kwamba amewaongezea wachezaji ama kitu gani. Wiki yote hii hawaandai timu, hawaandai timu. Simba tutawafanya kitu kibaya tarehe 1 mpaka serikali iliyoko madarakani itasheki. Subirini tarehe 1.
Godi, unamuungaje mkono Blaza Mafufu hapa?
Ama huyu rais wa Yanga Asili akizungumza huyu ujue imezungumza Yanga Afrika.
Imeongea taasisi.
Sasa wewe utapinga. Huyu JKT na Simba wanakaa nyumba moja.
Nyumba moja.
Wanalala kitanda kimoja pale pale Meja Isamuhyo pale. Sasa ukimfunga huyu 5, maana yake huyu ni rahisi kumhadisia mwenzie kwamba shekhe, ukikaba kulia unakula 5, ukikaba kushoto unakula 5, ukikaba katikati unakula 5. Sasa hapa walicheza KMC, hao watu wanakupeleka Guantanamo, zinaweza kuongezeka kabisa Huyu anaenda kumhadisia, wallahi nakwambia.
kabisa. Kwanza uwanja sisi wachezaji wetu kwa spidi walionao hauwapi uhuru wa kukimbia.
Hii si kapeti.
Fumau Blaza anasema kwamba itakuwa harusi. Hebu sindikiza na shairi la harusi hapo siku hiyo kuelekea tarehe 1. Tupe vitu kwanza Fumau.
Tena leo umebahatika unaimba mbele ya rais wa Yanga.
Yanga Asili.
Bwana wananchi.
Naam.
Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo. JKT wametii wamesalenda kwa Yanga, wakapiga na saluti amri bila kupinga.
Ewa.
Wakasema wananchi tumekubali mabingwa, leo tumekula 5, anayefuatia Leo amekula 5, anayefuatia Salamu tunazituma makolo mnasikia.
ni Simba. ni Kolo.
Guantanamo sio salama, mtakuja kuumia. Ni wapeza kikachero Yanga ni mwana ukome. Katikati ni Damaro midfielder Pacome. Pembeni yupo Kelo Depuna mwana mfalme.
Huyo mtu hatari unataja mwisho. Huyo hafai.
Huyo mwanamfalme.
Mwanamfalme? Hafai.
Anatisha.
Nikuulize swali, mechi ya Simba na Mtibwa ilikuwaje?
Draw.
Sasa umemshindwa Stamina, utamweza FDQ? Waambie tukutane tarehe 1.
Godi, malizia basi Godi. Malizia basi. Malizia basi.
Mimi nawakaribisha ndugu zangu. Guantanamo
Umemshindwa Stamina, utamuweza FDQ?
Acha bwana.
Wana Simba walio hapa.
Kama mna vihela hela vyenu wekeni tu akiba, nunueni sukari, Watoto wenu wanywe uji, Wekeni unga ndani, msije uwanjani, maana sisi wanayanga tupo tayari kuwavunjia ndoa.
Unga. Waweke na unga ndani. Tutawaua tarehe 1.
Yaani mwana Simba yote anaishi Tanzania akifurahi, wanayanga sisi.
Wewe ushai kuona Yanga na Simba wanaenda kucheza, rais wa Yanga asili anatoa tamko? Ulishai kuona?
Sijawahi.
Natoa tamko leo, Kwa hiyo muelewe kwamba tarehe 1 Simba itapoteza sana maisha ya watu wao kwa presha.
Nalipokea.
Asante sana brother.
Haya, asante.
Pia nani?